Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, Ya Habib Allah, Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-dunya mataa, dunia ni starehe. Wa khairu mataiha almar'atu salihah, na bora ya starehe za dunia ni mwanamke aliyokuwa mwema. Kwa hiyo mwanamke mwema anachaguliwa, sio kwa kukurupuka tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'a li arba'a, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha walihasbiha walijamaliha walidiniha. Huolewa kwa mali yake au kwa cheo chake au kwa uzuri wake au kwa dini yake. Halafu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa muongozo, asema fadhfar bidhati din tarbat yadak, chagua yule mwanamke mwenye dini ili upate manufaa na mafanikio. Na katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa habari za mwanamke mwema ana faida gani? Anasema mastafada almu'min, hajapata faida iliyokuwa bora mu'min kwake yeye, min zawjatin saliha ba'da taqwallah, kwa mwanamke aliyokuwa mwema baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. In amaraha ata'at, mwanamke mwema huyu akimuamrisha ni mwenye kumtii. Wa in nadhara ilaiha sarrat, na akimwangalia ni mwenye kumfurahisha, ana nuru katika uso wake. Wa in ghaba anha, na mume kama atakuwa mbali na huyu mwanamke, hafidhathu fi nafsiha wa malihi, atahifadhi nafsi yake, atailinda heshima yake na atamuhifadhia mali yake. Laisa aiban, sio aibu kumwoa mwanamke kwa mali yake wala kwa cheo chake wala kwa uzuri wake, lakini dini ndiyo inayotangulia. Ili unifahamu zaidi, chukua mfano huu. Fanya dini ni sawasawa na namba moja, alafu uzuri eka sifuri, alafu cheo ni sifuri, alafu mali ni sifuri. Ikiwa mwanamke ana dini alafu ana mali, tunasema ana moja na sifuri ni 10, bora zaidi. Akiwa ana dini, ana mali, ana cheo, maana yake ana moja, ana sifuri, ana sifuri ni 100, ni bora zaidi. Lakini chukulia mwanamke huyu ana mali, ana cheo, ana uzuri, haya ni masifuri matupu, lakini hana dini ambayo ndiyo namba moja. Mwanamke huyu hana kima chochote. Allah atujalie kheri insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Umoja na mshikamano kwa mafanikio ya duniani na akhira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, Ya Habib Allah, Allah.